Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba baadhi ya wadau wa elimu katika kaunti ya Narok wametaja teknolojia kuwa kichocheo kikuu cha ongezeko la visa vya uraibu wa mihadarati miongoni mwa vijana. Wakiongozwa na mkurugenzi wa shule ya Narok County Academy Liz Ntutu, wadau hao wamesema wazazi wanapaswa kuwa makini kuhusu habari zinazodukuliwa na watoto wao kwenye mitandao ya kijamii kupitia simu za rununu na tarakilishi. Haya yamejiri huku walimu wakuu wakihimizwa kutoa ushauri nasaha kwa wanafunzi.
If children are allowed to use technology in anyhow, without guidance and without them being told the effects of whatever they are able to access from this technology, then we end up losing a lot of children to so many other bad behavior and bad things. Our children especially pick so many bad vices, like I said. We have drug issues, we have cultic issues, we have the LGBTQ. So once they join this social platform, they find this to be activities that are of high class, and they would think maybe they would access or get more money. Advise our parents to make time to be with their children, to spend time with their children, because for sure a lot of parents find themselves with very busy schedules, and we make very limited time to be with our children. So we advise them to at least make some time and be with the children. They are able, so that they're able to counsel their children, they're able to play with their children.